Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amesema chama chake cha CUF kimebaini uwepo wa mpango mahususi unaoratibiwa na Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC wa kupandikiza watu wasio na sifa pamoja na wapiga kura hewa kwa ajili ya kukipa ushindi chama tawala CCM katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Akizungumza na wahariri na waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari leo jijini Dar es Salaam, Maalim Seif amesema mpango huo unahusisha mbinu kadhaa chafu ikiwemo ya kuwaandikishia katika daftari la kudumu la wapiga kura vijana ambao hawajatimiza umri pamoja na watu kujiandikisha zaidi ya mara moja na katika maeneo yasiyokuwa ya kwao.
Idara ya usajili wa Wazanzibari iache kutumika kisiasa kwa kusajili watu wasio Wazanzibari, watoto wadogo na watu wanaotoka nje ya majimbo yao kwa lengo tu la kukisaidia Chama cha Mapinduzi. Sita, jeshi la polisi lisikubali kutumiwa kinyume na sheria kuwalinda wapiga kura hao haramu wanapopelekwa kwenda kujiandikisha. Saba, daftari la wapiga kura lifanyiwe uhakiki kwa mfumo wa kielektroniki unaotumia biometric features ili kuwafuta waliosajiliwa zaidi ya mara moja na pia kuwaondoa waliofariki na watoto walio chini ya umri wa miaka 18. Nane, Secretariat ya ZEC ifanyiwe marekebisho makubwa ili iwe ni secretariat iliyo huru isiyojiegemeza kwenye Chama cha Mapinduzi.
Tuendelee na Kurasa. Madereva wa daladala wanaotumia kituo cha mabasi cha simu 2000 jijini Dar es Salaam nchini Tanzania leo wamelazimika kushusha abiria katika njia ya kuingilia kituoni kutokana na kudai kwamba barabara ya kuingilia kituoni hapo kuwa ni mbovu. Wakizungumza na Kurasa katika eneo hilo, madereva hao wamesema licha ya malalamiko ya kuwafikisha sehemu husika, lakini hakuna hatua zilizochukuliwa za kutengeneza barabara hiyo na hivyo kusababisha msongamano wa magari, huku polisi wa usalama barabarani wakipata wakati mgumu kuyaongoza magari hayo.
Hii barabara imetuasili, angalia na mashimo mashimo, yani mpaka haieleweki. Sisi wenyewe tunapata shida sana, mpaka tunakata spiringi. Serikali naiambia ijitahidi kuangalia itengeneze barabara iwe nzuri kidogo. Leo tumelazimisha kuwashusha abiria, kama mimi gari yangu bado yuko nyuma hapo, abiria wote wameshuka.
Sasa serikali tunashangaa kwa nini imefungua kituo kabla ya kufungua barabara, kukamilisha barabara. Umeona? Ingerekebisha barabara alafu kituo kikafunguliwa kwa sababu wanaingiza pesa nyingi kupitia hiki kituo. Sasa barabara zinakuwa mbovu, wanafukia. Wakipita tu siku moja wakiona mashimo mne wanafukia fukia tu, hawashindilii, wanatuachia tu vumbi. Ushaona? Alafu barabara ikimvua ikinyesha ndio inachimbuka kama hivi. Sasa naona wanakuwa wanapoteza hela nyingi za kufukia, kutumia ile machine generator nani grader ile linafukia fukia tu hapa, hela nyingi zinatumika.
Kwa kweli kero yetu ninahitaji watengenezee barabara kwa sababu magari kila siku tunavunja spiringi kwa sababu ya hii barabara. Kipindi hiki cha mvua ndo kabisa magari yanaharibika, barabara mbovu ndo kutengeneza, wataki kutengeneza kabisa. Ninawaambia kwa kweli serikali kama serikali tuangalie kwa sababu ya hii barabara. Wametengeneza stendi nzuri lakini barabara ndo mbovu kabisa, magari hayawezi kuingia.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Chama cha wanasheria wanawake nchini Tanzania TAWLA kinatarajia kutoa msaada wa kisheria kwa makundi mbalimbali yakiwemo ya wazee, wafungwa walio magerezani na wajane, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 25 ya chama hicho. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, makamu mwenyekiti wa TAWLA Bi Margaret Ringo amesema lengo ni kuhakikisha wanawasaidia wananchi wenye mahitaji ya msaada wa kisheria na hawana uwezo, huku akielezea mafanikio ya TAWLA katika kuisaidia jamii ya Watanzania.
Tumeweza kutetea mabadiliko ya sheria kandamizi na kuhamasisha kutungwa kwa sheria za kuwalinda wanawake na watoto Tanzania. Kwa mfano, tunaratibu kikosi kazi cha ardhi na jinsia ambacho kimetetea sheria za ardhi na jinsia na kuzingatia usawa wa jinsia. Pia tumeshiriki kikamilifu katika mchakato wa kupitishwa sheria ya mtoto na sheria ya makosa ya kujamiiana. Kwa sasa tunaratibu muungano wa jukwaa la jinsia na katiba, Gender Forum, ambalo limefanya kazi na kuchangia kuwepo kwa ibara nyeti zinazolinda haki za kijinsia kwenye katiba inayopendekezwa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho. Pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv.
Sasa barabara.
Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu.
kwa lengo tu la
Endelea kuangalia vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa.